Ningependa kwanza nifafanue. Sasa hivi naongea na makamu wangu kama mwenyekiti wa Yanga na makamu mwenyekiti wa Yanga. Hatujafika kwenye nafasi ya kugombea bado. Hatujafika kuchukua fomu, kwa kwenye chumba ya jirani. Kazi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti itaisha baada ya kiongozi wengine kupatikana. So mimi bado kazi za Yanga itabidi nifanye mpaka siku ya uchaguzi. Ile sio campaign wala watu wasibadilishe maneno na uweke uchumvi na pilipili kusema tumeanza campaign kabla. Na mimi nikipenda kuongea na nyie vitu viwili vitatu. Kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, sio mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Ile nitaenda kuchukua fomu huko, baada ya kuchukua fomu huko siwezi kuongea mpaka kampeni ianze. Lakini kazi ya mwenyekiti wa Yanga lazima iendelee. Usajili ipo na bado maandalizi kwa mechi zingine za mataifa bado yanaendelea. Hatuwezi kusubiri uchaguzi kuishe ndio tuanze kazi. Itakuwa ni hatutafanya haki kwa kazi zamana tuliyopata kama viongozi wa Yanga. Cha kwanza nikipenda kusema uchaguzi huu imekuja kwa sababu sisi ndio tulitaka. Sisi tuliingia kwenye dirisha ndogo, tulikuwa na deni ya 5 bila, nadhani nakumbuka ile dirisha ndogo. Sisi wa kwanza kusema baada ya miaka 2 uchaguzi ifanyike, sio TFF wala baraza la mchezo. Tulitangaza sisi uchaguzi kwanza miaka 2 nyuma. Wanachama kwa haki wanayo kubadilisha na kusahihisha katiba yao. Wamesema ongezeni muda wa mwaka mmoja, ndio tuliofanya vile kwa ridhaa ya wanachama. Katiba ya nchi inabadilishwa na wananchi, katiba ya Yanga inabadilishwa na wanayanga. Ile ni haki yao. Wakati tulimaliza mwaka mmoja yetu, tulisema tende kwenye uchaguzi. Tuliambiwa hapana, sasa hivi nchi inaenda kwenye harakati ya uchaguzi mkuu, subirini.